Ni katika kuelekea mchezo wa Simba Sports Club na RS Berkane ambao utapigwa siku ya Jumapili, itakuwa ni tarehe 25 katika dimba la Amani kule visiwani Zanzibar.
Ndio.
Mpaka sasa hivi sijakutana na shabiki yeyote
Mm.
Wa mnyama.
wa mnyama ambaye amenihakikishia na kunithibitishia kwamba ataenda visiwani Zanzibar, na hii imekuwa tofauti na pale ambapo walikuwa wametangaza mchezo huu utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Eh, ndio.
Wewe mwenzangu?
Mimi pia sijasikia, lakini huenda muda bado, ila ninayo majibu. Na majibu ni kwamba mashabiki wa soka hasa Tanzania tunadharaulika sana, tunachukuliwa poa sana,
Ndio. Wanatukadiria.
Ah.
hatuthaminiki, na ndio maana tunageuzwa geuzwa kama chapati.
Ndio.
Mashabiki wa soka Tanzania tunageuzwa geuzwa, kitu ambacho ni kibaya zaidi na inaniuma kusema ukweli, kwa sababu angalia kilichotokea Machi 8, angalia pia ambacho kimetokea siku za hivi karibuni pale Msimbazi.
Wewe. Ndio. Kama chapati. We. Ndio.
Hii ni tafsiri rahisi tu kwa mashabiki wa soka hapa Tanzania hatuna thamani.
Na Jongo, wewe utaenda mwenyewe nini? Maana hujaniambia kama wewe umekutana na ambaye anaenda huko visiwani Zanzibar au unaenda mwenyewe.
Sijakutana naye anayenithibitishia hicho kwamba anaenda Zanzibar, tofauti na mechi zingine ambazo tulikuwa tukishuhudia zinapigwa kwa Mkapa pale.
Kwamba anaenda.
Morali ilikuwa kubwa sana tukianzia hapa pa Makambako.
Ndio.
Lakini alichokizungumza Binasi hapa, watu wakichukue sio kwa ubaya, ni kwa uzuri, kwa sababu unajua hii michezo ni furaha.
Ndio.
Michezo sio mtu aende amekasirika, na inaweza kawa ni sababu ya kuto kuthaminiwa kwa mashabiki, kupunguza morali ya watu kuingia uwanjani.
Brown, wewe utaenda?
Mimi kwa kweli sitoenda. Sitoenda na majukumu.
Nataka nikuagize ubuyu wa Babu Isa.
Sasa
Mambo ya ubuyu.
Mambo ya tende.
ndio.
Ubuyu Babu Isa ule.
Sasa jamani, nana jana kanipigia simu.
Huyu dada makamu.
Ndio sasa kiongozi nini tena?
Alikuwa anazungumzaje?
Ilikuwa ni usiku.
Kiongozi nini tena? Jioni.
Jioni
Aha.
Kiongozi nini tena?
Ukashtuka.
Kapokea.
Mida kama hii vipi?
Nini tena kiongozi? Halo. Vipi? Sasa safi. Wapi? Nikamwelekeza nilipo. Sasa bwana, kuna mtu yeyote ambaye anaweza kawa anauza jezi za Berkane zenye sasa huyu anataka jezi ya nini?
Ndio.
Ananiuliza mimi wanakouza jezi za Berkane. Sasa mimi nitajulia wapi? Mimi najua nini kuhusiana na masuala haya ya mipira?
Ndio, ikawaje?
Nikamwambia sijui. Akasema basi sawa, huna msaada wewe.
Hata kiuda hana.
Nikakata.
Kwani kuna ubaya gani mtu akiuza hiyo jezi ya Berkane?
Kanizodoa eti basi sawa, huna msaada wewe.
Kwa hiyo ukakosa kumsaidia.
Kakata simu. Ndio.
Lo.
Wewe unafahamu zinakopatikana, umwambie sasa hivi.
Mimi nafahamu. Hakuna shaka.
Haya, wakumuona ni huyu.
Lo. Nimesikitika sana.